Sasa tuelekee hadi Bonde la Ufa, kaunti ya Kericho, ambapo zaidi ya miezi 3 imepita tangu maskwota wa shamba la Chelimo walipopea hatimiliki za ardhi zao, lakini badala ya furaha na matumaini waliotarajia imekuwa ni mwanzo wa mateso kwa baadhi, ambapo kwa muda mfupi baada ya kupokea hati hizo maskwota wapatao 220 waliyapoteza makazi yao, wengi wao wakiachwa kuishi katika mazingira magumu wakiwa hawana pa kuita nyumbani. Hali hii inazidi kuwa mbaya zaidi wakati huu ambapo msimu na mvua nyingi umeingia, anavyoarifu mwanahabari wetu Winnie Chepkemoi.
Niko katika shamba la Chelimo ambapo huzuni na machozi imetanda katika eneo hili, na hii ni baada ya zaidi ya maskwota 200 kupoteza makazi yao. Maskwota hao sasa wamebaki wakinyeshewa usiku na mchana.
Wamenibomoa nyumba, mahali nilikuwa naishi ni hapa. Hawakunipea notice, nilikuwa na hustle, nikapata nyumba imeanguka. Saa hizi sina mahali pa kwenda. Naomba serikali tu anisaidie.
Umeishi hapa kwa miaka ngapi?
Nimekaa over 20 years.
Nyumba yangu imebomoleka, alibomoa na greta.
Miongoni mwa waathiriwa ni Eunice Chepkirui mwenye umri wa miaka 45, mzazi wa watoto sita. Alipoteza makazi yake nyumba yake ilipobomolewa, na kwa sasa hana pa kuishi yeye na watoto wake.
Gavana, Daktari Mutai, ulituahidi mkaa tunakuja kusort nyinyi 30 days na tulikaa, hakuna siku ulikuja kutusaidia. Sisi ni watu wako president, na hatuwezi kuletwa town tutangu president.
Wengine walipata, tunashukuru, lakini hao wengine ambao hawajapata wamelala nje, makazi yao vile mumeona yamebomolewa. Saa hizi watoto hawaendi mashule, hata shule ambayo ilikuwa karibu hapa imebomolewa. Pia tungeomba kama wako na nia wakuje waulize walalamishi hawa wanaitwa task force, wakilishi wa task force ambao walikuwa wakaji wa hapa, au ndio wakora wakubwa ambao walisababisha hawa, so wasihusishwe.
Kama ni kununulia sisi juala tufunike watoto, shauri ya kunyeshewa. Tafadhali saidia sisi, saidia sisi. Kama sisi tulikosa kwa Mungu, we Ruto saidia sisi, pea sisi mali pa kuishi.
Hatupendi injustice. Tunataka haki itendeke.
Kwa sasa wakazi hawa wanalilia serikali kuwasaidia kupata makazi na pia msaada wa kibinadamu kabla hali haijazidi kuwa mbaya. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka shamba la Chelimo katika kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.